Anafukuzwa. Katika kufukuzwa kwake yule kijana akafika mahali, alipofika mahali ile kuna nyanya mmoja anashona ule ukili. Tukisema ukili watu wanajua wale zile, kuna zile mikeka za kushona, wazee wa zamani, nyanya wa zamani walikuwa wakifanya kazi hii. Sasa alikuwa akishona mambo yake hii, mkeka wake ule. Alipofika pahali pale akamwambia nyanya, naomba unistiri mimi, nafukuzwa mimi. Yule nyanya akamwambia ingia hapa ndani ya ukili hapa, ingia hapa ndani, ingia hapa. Akaingia pale, wale wenye kumfukuza akaja akamuuliza nyanya, kuna kijana tunamfukuza hajapita hapa. Akamwambia huyu hapa ndani, yuko hapa ndani. Sasa wale akajitasarrufa, akauliza, wakaangalia, akafikiria, atakuwaje yuko hapa? Anawezaje kuwa yule yuko hapa ndani, anafanya nini hapa? Akasema huyu nyanya tudanganya. Akaenda zao, wakaenda zao. Baada ya kwenda wale, yule kijana anainuka, nyanya, wewe umenikubalia kwamba utanistiri, mbona umetoa kwamba mimi niko hapa? Akasema huu kweli wangu ndio umekuokoa, kwa sababu lao ningewaambia hajapita hapa wala sijamuona, wangeanza kutafuta tafuta, wakatafuta tafuta, mwisho akakuona. Kwa hiyo nilipowaambia yuko hapa, akaona atakuwaje hapa? Kwa hiyo ndio hivyo kweli. Leo jambo mtu ukimwambia ukweli leo, ukweli anakuwa na shaka nalo, anafikiria ukweli huyu kweli, lakini ukimwambia urongo, yani 100% amekubali, yani hana shaka, lakini pale penye ukweli anakuwa na shaka shaka napo. Kwa hiyo Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwogopa, wakunu ma'asabiqin, tuwe pamoja na wakweli, na tukiwa wakweli sisi ndio sababu yetu itakayotuacha sisi hapa duniani tupate husnul khatima. Tukiamka asubuhi tunasema ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bi husnul khatima. Ukiinuka ili upate husnul khatima hii ni uishi maisha yako ukiwa na mitizamo ya ukweli, uishi na maisha yako ukiwa na mitizamo ya kujipamba kwamba wewe ni mkweli. Uislamu, jambo la pili ama sababu ya pili itakayomwacha Muislamu wa aina yoyote yule ili aweze kupata husnul khatima katika maisha yake, Uislamu ni kumwogopa Mungu. Sababu ya tatu, kumwogopa Mungu. Hebu hizi sababu ichukua istiqama, chukua ukweli, chukua takwa, uishi nayo. Uislamu leo maafa yamekuwa mengi leo. Sababu ndogo iliyoacha mpaka maafa akawa mengi ni kwamba watu si wacha Mungu. Kwa sababu lau sote tungekuacha Mungu, tusingemkuta mwizi, tusingemkuta mwenye kula dhulma, mwenye kula riba asingepatikaniwa, mzinifu asingepatikaniwa, mwenye kula witi asingepatikaniwa, wasagaji wasingepatikaniwa, waizi wasingepatikaniwa, kwa sababu kila mtu anamcha Mungu. Kila atakalolifanya anaona Mwenyezi Mungu yuko amana, Mwenyezi Mungu yuko mbele yake. Lakini haya yamekosanika, yamekosewa, haya yamekosekaniwa, ndio tukaona ulimwengu unaenda mpoto mpoto. Madukani watu wanapunguza mizani, masokoni watu wanaharibu mizani, mitaani kumeharibika, ofisini watu wanajaza mambo ambayo kwamba hayaeleweki, kwa sababu takwa hakuna. Hawaoni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa humuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote utakapoenda, aina ma kuntum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sehemu yote ambayo kwamba tutakapokuwa, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, popote tutakapokuwa tuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa sokoni, ukiwa wapi, anakuona. Kwa hiyo lau unaishi na mitazamo kwamba mimi hapa namuibia mtu, hakuna yeyote anayeniona, na mdhulumu mtu hapa, najaza hizi karatasi kwa dhulma hizi, huu mtihani wa mtu namuibia hunu, haya matokeo ya mtu fulani, lakini nampa mtu fulani haya, hakuna anayeniona, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona. Basi ingekuwa hakuna matatizo duniani, ingekuwa kila sehemu inaenda sawa, lakini hatumuogopi Mungu sisi, hatumuogopi, ile takwa hatuna. Yaani kumwogopa Mungu hatuna, kwa sababu tutajua takwa si msikitini tu kwamba na tasbihi na misafu, popote utakapokuwa maisha yako yote ambayo kwamba utaishi, watakiwa uishi na mitizamo ya kumwogopa Mungu.
Uishi mitizamo ya kumwogopa Mungu, kwa sababu mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anatuambia yeyote mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu ata